Shida ndugu wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa. Ae, mume chizi, ao, mume chizi.
Acha komedi. Naomba uniambie kinaendelea nini?
Mimi mwenyewe sijui, nimemkuta katika hali kama hiyo.
Mama, usijitoe ufahamu. Kote kuniambia blaza wangu mimi chizi ndio amefunga kamba, si ndio?
Mimi sijui lolote.
Wewe mama,
Hata kama utanipiga sijui chochote. Kama ndio unavyomuona hapo kaka yako.
Sikiliza. Hili ulilofanya nikirudi hapa hata kabla zangu wa mzima, la sivyo wewe.
Nenda ukotajua mwenyewe. Mimi mwenyewe nakwambia ndio ni kama unavyomuona afu unanipigia kelele. Nenda.
We Gado. Gado. Oya Gado.
Mtaani shida, ndugu wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa. Ae, mume chizi, ao, mume chizi.
Niambie Mwajuma.
Poa tu mzima.
Mzima kweli?
Niambie.
Safi. Mwenzako mimi hapo unaponiona nimetoka kwa shoga yangu Lu, lakini sijamkuta.
Nini shida?
Si ile ile shida yangu ile kuhusu masuala ya kupata mtoto. Kwa hiyo akanishauri niende kwa mtaalamu. Nikaenda. Kwenda kule nikapewa masharti nitembee na chizi. Mimi nikamuomba mtaalamu, kwa machizi wa mtaani sitoweza kutembea nao. Ninachokuomba tumgeuze mume wangu chizi nitembee naye, alafu baadaye nikisharudi tena tutamgeuza katika hali yake ya kawaida.
Kwa hiyo ikaaje?
Nimefanikiwa, lakini alivyorudi mdogo wake kamkuta kaka yake yupo kwenye uchizi, kaanza kunifokea, kuniambia maneno makali mpaka nimeogopa.
Kwa hiyo kashakuwa chizi?
Eh.
Ushatembea naye?
Eh.
Hapo sio tu urudi kwa mtaalamu ili umrudishe kwenye hali yake ya kawaida, ili usigombane na familia.
Sawa, nimekuelewa shoga yangu, ngoja tu nifanye hivyo basi. Sawa, tutawasiliana.
Haya, poa.
Haya, kwa heri.
Mtaani shida, ndugu wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa. Ae, mume chizi, ao, mume chizi.
Mungu wangu, mtaalamu kaenda wapi tena? Nitafanyaje mimi na mume wangu ndo kashakuwa chizi? Haya, sawa. Samahani kakaangu.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba kuuliza. Yule mtaalamu aliojenga hapo chini hapa aliyeka hifadhi yake alikuwa anafanya kazi ya uganga, yuko wapi?
Da, pole sana dada yangu. Huyo mtu huyo tumemzika siku mbili hivi nyuma.
Nasemaje?
Tumemzika ni dada yangu, pole sana.
Mungu wangu. Tafanyaje kakaangu? Hujui hata ndugu zake wengine yani.
Vipi?
Hamna shida, asante.
Poa dada.
Mtaani shida, ndugu wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa. Ae, mume chizi, ao, mume chizi. Mtaani shida, ndugu wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa. Ae, mume chizi, ao, mume chizi.
Wewe wakishua? Wakishua? Tena mai kaka nimekuwa chizi.
Uchizi huu limeanza lini? Bado imeshakosea masharti tena, imeanza kutoboka kichwa, mwisho vicha imekuwa michizi. Wakishua? Ha? Na maana limekuwa chizi. Uchizi huu umeanza lini? Na maana ndugu lake ile si kama ninajua sijui. Yone likaka, mnazidi kutaka masharti. Mnaanza kutoboka vichwa, mwisho wa picha imekuwa michizi na bado itakuwa michizi zaidi ya michizi ndugu yangu. Jamani,
Laza. Laza. Shemeji. Mamu. Sasa shatoka. Wewe unatokea wapi?
Natokea huko bondeni kutembea.
Unatokea bondeni eh? Aha. Nielekeze blaza uko wapi?
Mimi nilimwacha ndani.
Alafu sio usijitoe ufahamu mara ya pili hiyo hapo hiyo. Kamba hii hapo umemfungua blaza ameelekea wapi?
Mimi sijamfungua, nilimwacha humo ndani nikaondoka zangu.
Ulimwacha ndani ukaondoka zako. Ah, nataka uniambie ulielekea wapi?
Nilienda bondeni.
Bondeni kufanya nini?
Kutembea.
Wewe mcheze wewe. Mamu. Nimekuvumilia sasa hivi nimekuchoka. Nimekuvumilia miaka mingi sana. Ila naona humu ndani sasa hivi tunaanza kudharauliana. Sikia. Namhitaji blaza humu ndani.
Kama hayupo ndo tutoke hapa mimi na wewe tuende tukamtafute.
Kwa hiyo utoke na mimi tukamtafute. Kwa hiyo umefungulia makusudi ili tukamtafute, si ndio?
Sijafungulia, nilimwacha hapa ndani.
Tunazoeana. Mamu, tunazoeana. Tunaingia mtaani. Kama nisipomwona blaza wangu.
Ae, mume chizi, ao, mume chizi.